Hivi zile show ambazo ulikuwa unazunguka na Konde Boy, kuna malipo fulani ulikuwa unalipwa? Kwa sababu wewe ulikuwa unakuja peke yako na gari lako, unawasha mafuta, unatia rrrr, unadondoka Geita, tunapangilia mikakati, alafu rrrr, tunadondoka Bukoba, rrrr, tunadondoka Kahama. Au ilikuwa ni kwamba baada ya ile show kufanyika ndo tunalipana, au malipo yalikuwa bana, wewe jitolee tu brother, nisaidie machaka ya huku ukanda ya ziwa siyajui, wewe si ushapiga show hizo za door to door, chaka tu chaka?
Mimi nacheka kwa sauti, yani maumivu ambayo nayaona kwa H Baba usoni kwake.
Je, mbona unacheka?
Ndio shida. Ngoja nisikilize anasema.
Nataka tuanzie hapo kidogo. Zile show tulikuwa tunalipana au wewe ulikuwa unamsaidia kwa sababu machaka ya chaka tu chaka kanda ya ziwa ni ya kwako?
Mi niseme tu kitu kimoja ni kwamba mi nilitenda wema wangu, na unaambiwa siku zote tenda wema uende zako.
Okay. Nenda zako, sisubiri shukrani.
Yes, shukrani sikuiona, lakini mi nachoweza kusema tu ni kwamba yani kwamba
Mbona kesho nataka kucheka? Kwa nini unakuja mdomo eh?
yani unajua, yani naangalia jinsi ya kuiweka, yani kwa sababu najua ni kitu ambacho kilifanyika ambacho mimi nimetumia gharama nyingi sana na mambo mengi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo return yake mimi nilikuwa najua ni ile heshima, mtu atakupa heshima, lakini mtu anapokuja kukuletea
Madarau au ni nini?
yani dharau kwa watu, ili watu wakudharau pia, watu wakuchukulie wewe sio, watu wakuwe kwenye kundi la uchawa, yani hapo nilimshusha vyeo. Unajua niogopa mtu ambaye alikuwa anakusaidia maisha yako wewe, alafu yani unakuja kumweka kwenye kundi ambalo yeye hata hayupo.
Oh yeah.
Yani kwa sababu sikatai uchawa ni kazi ya watu wengine, inaheshimika. Kuna mtu alishasema mimi ndio chawa Pro Max, naheshimu kazi yake, lakini mimi H Baba sija kutamka hivyo.
Okay. Manake wewe sio chawa.
Mimi si chawa, mimi ni H Baba mzee wa kuongea ukweli. Yani mimi nazungumza ukweli.
Okay.
Sasa ile engo alikuja kuileta Nyadundo, mimi sikuipenda kidogo, yani kwa sababu najua mtu Nyadundo ndio yule msanii ambaye akazunguka zile tour sasa.
Nyadundo ndo nani? Ah, okay, sawa.
Mwenye zile tour. Kwa hiyo mimi nilimwambia kitu kimoja kwamba unapoambia watu unaweka kwenye kundi la watu wengine ambao mimi sipo, unataka kuaminisha watu kitu ambacho hakipo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitapokea, lakini nataka nikwambie tu nimefanya wema wangu, nimetenda wema wangu, acha niende.
Sasa hivi H Baba, hivi ilikuwaje wewe kwenda kwa Harmonize? Kwa sababu kipindi kile Harmonize yuko WCB. Au wewe Joli uliwahi kumuona H Baba yuko na nani? Yaani ilikuwaje kwaje mkalink pamoja?
Mimi
Ilitokea wapi hii kitu?
nilimsaidia before hajatua WCB. Nishamsaidia before hajatua.
We.
Safari yake ya kwenda kukutana na Diamond Platnumz Simba, alikwenda kukutana naye Dar Live. Mimi ndo nilimpa nauli ili aweze kwenda kukutana na Diamond Platnumz pale. Na mimi ndo aliyeniomba ushauri kwamba niende ama nisiende. Nimeitwa kwenye show ya utangulizi. Nikiwa kwenye studio ya Akili the Brain.
Akili the Brain.
Na Akili ni shahidi, anajua kila kitu, lakini mimi ni msanii alikuwa chipkizi ambaye kanifuata mimi, huwa nasaidia wasanii chipkizi. Kwa nilimsaidia kama msanii chipkizi. Kanililia shida yake, huwezi amini, mtu hawezi kukupa kwa Dar es Salaam, mtu hawezi kutoa 50,000 akakupa ya nauli. Sahau, lakini mimi nizama mfukoni, nikamwambia sasa hivi ni saa 12, utachelewa show sababu kama wewe ni utangulizi basi unatakiwa upande saa 1:30 au saa 2. Na Mbagala foleni ni kubwa. Chukua taksi ipenye inakojua uweze kufika, hata bodaboda shika 50,000. Ah, brother, I say una roho nzuri sana bro, asante sana. Lakini alikuwa shakataa siendi. Sasa akafika kule, mambo yamegeuka, Diamond kamuona, kaimba vizuri, kampenda, kamkubali, kamwalika, baadaye kamsainisha, ndo msanii wa kwanza kusaini WCB. Lakini tokea alivyo saini mimi sikuwahi kumuona. Tumekuja kukutana kwenye video ya Uno. Baada ya kunipigia simu, niko Mwanza nimefanya biashara zangu. Bana bro, mimi naitwa Harmonize. Nikamwambia Harmonize gani?
Hey.
Akanambia Harmonize wa WCB, lakini sasa hivi sipo. Nataka nitoe ngoma inaitwa Uno, lakini nimekuimba brother. Naomba tu baraka zako kwa sababu wewe ni kakaangu. Nikamwambia kwa kuwa umeniomba baraka zangu na kukupatia baraka zangu, haina shida. Uwe umeimba kwa ubaya, kwa uzuri, mimi sitaki kujua. Akaachia ngoma Uno, nilimtoa H Baba, yani A E I O Uno, basi akaondoka.
A, E, O.
Alivyoondoka akastuka, sema bana bro, nakuhitaji kwenye video, yani watu wanataka wewe uwepo kwenye video.
Okay.
Nikamwambia mimi niko Mwanza. Nikamwambia basi haina shida bro. Akatuma nauli, mimi nikazama Dar.
Nikafanya video, nikamaliza, nikarudi zangu Mwanza, nikaendelea na biashara zangu. Kwa ndio mwanzo wa mimi na yeye pale tumeonana. Baada ya kumsaidia sikumuona. Tukaja kukutana kwenye video ya ngoma yake. Kwa nadhani picha ushaielewa hapo.
Najaribu kupata vitu kwamba ulimsaidia before, baada ya kumsaidia bwana na ile 50,000 ya nauli, nenda Mbagala kapige show na nini, alivyomaliza amekaa WCB, hamkuwahi kuwasiliana kwa chochote kile.
Kwa Yani mimi baraka zangu ningekupa baraka lazima utoboe.
Na labda
Okay.
Ndio maisha yangu yalivyo.
hapo Traveler, unajua nimesikia story hii kwa mara ya kwanza leo kwa
Yeah.
Na mimi ndo nina
H Baba.
Yeah.
experience sasa hivi.
Na bahati mbaya ama bahati nzuri, H Baba sio mtu wa kuzungumza vitu ambavyo sio vya kweli. Yaani hilo unapiga msumari wa moto kwa sababu ni bro ambaye nimekuwa nikimuona kwa muda mrefu. Unajua zile.
Okay.
Sema na doubt sehemu moja tu. Watu wengi tunafahamu kwamba H Baba aliamua kuhamia upande wa Harmonize kwa sababu ya vita aliyokuwa nayo na Diamond Platnumz.
Na ndo hicho ambacho watu wengi wanafahamu.
Na vita ambayo tunaijua watu wengi ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kutoa ile ngoma ilikuwa inaitwa Kulewa, H Baba alikuja front akasimamisha Tanzania nzima kwamba huyu jamaa nimemsikizisha ngoma kapita nao kaja nayo hapa.
Nataka kulewa. Nataka kulewa. Wimbo wangu nitakiwa niimbe na kiuchifu hapa.
So ndio sababu ambayo watu wengi tunafahamu kwamba H Baba ilimfanya akae upande wa Harmonize, kwamba akifurahia yamemkuta.
Si kweli. Haikuwa hivyo kwa sababu mimi swala langu mimi na Diamond tulikuwa tushalimaliza. Mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Okay.
Mimi nikishasamehe jambo na kwa nishasamehe kwa roho nyeupe na nishasahau kila kitu. Na tulikuwa tunaongea na Diamond kawaida. Diamond ni mdogo wangu. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Before kuwa Diamond mimi nilikuwa naye pia. Yaani watu wengi unajua wanampiga vita H Baba pasipo kujua kwamba mimi na mkono mkubwa kwa watu wengi na mkono mrefu kwa watu wengi.
Oh yeah.
Before ya kuwa Diamond mimi ni mdogo wangu ambaye tumeishi naye kwa upendo, kwa amani, ni
Nakumbuka enza Queen Darleen, enza KGT, Pasha.
yes. Yaani Nasibu ni mtu ambaye anamheshimu kila mtu tokea zamani. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni kawaida sana kumsupport Nasibu. Na nilikuwa mstari wa mbele sana kumsupport Nasibu. Achana na watu sasa hivi wanamuona Nasibu yule pale, lakini mimi nilimuona Nasibu bado. Lakini nilimsupport hivyo hivyo akiwa bado. Unajua mimi roho yangu huwa ndio maana unaambiwa watu wenye roho kama sisi wengi watu tunakuaga maskini. Yaani kwa sababu tuna ile roho, yaani wewe unaweza kubeba jambo la mwenzio kama lako.
Unapokea kila kitu kama lako. Okay.
Kwa mimi namshukuru Diamond ni kwamba yani yeye ni mtu ambaye anajua H Baba ni nani kwake, anajua H Baba, yani anajua kila kitu, kwa sababu baada ya ile issue kutokea mimi baadaye nilisamehe na tulisameana na maisha mengine yakaendelea.
Na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo baada ya hapo Harmonize anatoka kule, mimi kwa sijui. Sijui kabisa. Kwanza mimi kuwa nawaza magari, biashara ya magari, mimi nawaza mteja wa magari, siwazi habari za kujua nani katoa wimbo. Yaani huo muda mimi sina. Biashara zangu zilikuwa zimenoga.
Okay.
Kwa hiyo aliponipigia simu akaniambia bana mimi naitwa Harmonize. Kama Harmonize gani? Sherewa kabisa. Sababu siku nakutana naye ni siku ambayo ametoka kuandika ngoma ya Shishi. Ile ambayo alifanya pale kwa Mazuu.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeye alinitambulisha mimi ndio fulani niliandika ile wimbo wa Shishi hivi na hivi, nikamwambia okay fresh dada yangu mimi yule Igunga moja, ushaelewa?
Na komana jiji.
Ehe. Kwa hiyo mimi nikazungumza naye kiutu uzima. Kwa hiyo nilivyomsaidia, huwezi amini, tokea nilivyomsaidia sikuwahi kumuona. Hata yeye hakuwahi kunitafuta. Kwa hiyo mimi yeye alipokuja kutoka, mimi sikuwa na tatizo sasa na Nasibu, wala mimi sikukaa na yeye kwa sababu ya Nasibu.
Kudiscuss. Haya, tutoke huko kidogo.
Hapana. Yeah.